Waukae, mambo mazuri.
Rabeka Saidi yangu. Mambo mazuri barabara.
Naona mmehamia Simba Queen na inawafurahisha, ndio timu yenu.
Sio tumehamia kitu kinachoitwa Simba, hata ikiwa Simba veterani, Simba mashabiki, ujitoe.
Cha kwenu nyote.
Yani kitu chochote tu unachosikia Simba lazima ujitoe.
Kinaitwa Simba.
Kwa hiyo sisi kama wana Simba kwenye jambo la Simba na Simba Queen kama unavyoona, Guardiola mnene alikuwa huku kamwachia Musa Hassan Mgosi.
Inawafurahisheni.
Boli bado inatembea. Kipindi cha kwanza umeona kidogo tulivyopata goli moja tukazuia, lakini Mgosi akasema sasa nabadilisha kidogo. Alivyobadilisha ukawa unaona sasa zile sabu ikaanza boli kutembea. Kama tungekuwa makini hawa tungewatia tano. Leo kipindi cha pili tumewaona hawa wepesi kuliko Ngogwe. Ina maana tulikuwa tunawaua kabisa, ambayo hawa ndo wanakuwa wagumu.
Mwe. Yaani hao wamekuwa wepesi kuliko.
Yani ile plani game ya Mgosi aliyoipanga, hawa walikuwa wepesi leo. Goli nyingi tumekosa. Lakini boli imetembea, piga pasi nyingi sana.
Nyama ni mwingi.
Yani mambo ya Guardiola mnene.
Bila shaka hiki ambacho kimetengenezwa huku mnakiona kinaenda kutengenezwa kule.
Unajua leo ilikuwa mechi kama ya maamuzi. Unajua wangetufunga hawa kwa sababu hawa ndio tunagombana. Hao wengine wote wanakuwa watoto wadogo mchekea.
Mchekea mchekea.
Wote Ngogwe na wenziwe wote. Kwa sababu Ngogwe atoka anzishe timu yake hajawahi kutufunga.
Na nafasi tatu wenyewe anaigombania gombania sana.
Alipata suluhu mara moja. Yes, kwa hiyo huyu ndo alikuwa mbaya wetu. Sasa tumemuonyesha leo kwa nini ulitoka mbio. Alitia mpira kwa pani huyu. Akaleta vigezo. Kwa hiyo leo tulimuonyesha kumbe ulitia kwa pani, uliogopa hichi. Leo tumekuja tumepata matokeo. Piga mpira mwingi, lakini wachezaji wametufurahisha. Wachezaji wana morali, wachezaji wana upendo, wanaonana. Lakini Musa Mgosi unamuona anavyopanga timu yake, akiwa pa maelekezo anakwenda. Basi leo JKT alikuwa kama kati wa glisi, ilikuwa bado kumfunga tu.
Mlaini.
Mlaini, wewe mwenyewe umeona. Na wameridhika.
Wamefurahia eh?
Baada ya kuwafunga wameridhika kuwa wamefunga, hawajaonewa. Sio refa akapendelea au nini. Walivyofungwa kwa wameridhika kuwa wameonewa, hawajaonewa, wamefungwa kweli.
Sasa namuona Vivian Corazon hana baya. Umemwona Vivian Corazon?
Hatari hatari.
Umemwona? Hana baya Vivian Corazon.
Nimemuona bwana, ana baya, anapunga hewa kidogo.
Yuko vizuri. Mambo mazuri.
Anapunga hewa, utamwambia nini? Na baby Mary Banyukwa huyu hapa.
Wamesikitika sana wana Simba kuona taarifa ya kuondoka kwa mwalimu Abdelhak Benchikha. Wewe vipi, ni sehemu ya hao?
Inategemea. Kocha hajazaliwa Simba, kocha hajakulia Simba. Sawa sawa. Yule ana nchi yake, alikuja huku kwenye maisha na maslahi yake, lakini ameona hataki, anataka kuondoka, ana matatizo yake. Mliona alizungumza, alisema kwamba mkewe sijui amepata stroke sijui na nini, akakae na familia yake. Na kama unavyojua kocha akija anakuwa package. Maana nimeona mashabiki wanauliza, ye kaondoka, hawa wengine je?
Yaani kama ni matatizo ya kifamilia yeye anaondokaje?
Sasa ina maana wale wengine wamwachie nani? Ina maana wale wengine akija anaondoka na package yake, hata akienda kufundisha nyumbani kwao, ina maana ile package yake bado ipo, sio aunde nyingine. Kwa hiyo aliajiriwa kocha, kocha akasema nina na watu wangu. Kwa hiyo wale anaama nao. Kwa hiyo ukiondoka, mfano nimekuja hapa mimi nimeondoka, viatu vyangu nimwachie mtu?
Hapana.
Naondoka na viatu vyangu. Ndio ilivyokuwa kwa kocha. Kwa hiyo ameondoka, lakini kipenzi cha wanasimba Guardiola mnene Juma Mgunda alifanya mambo makubwa sana kwenye kimataifa. Alikuwa anawapiga watu mbili mbili ugenini.
Nyumba na ugenini Mgunda anapumua.
Na boli inatembea. Mwite uncle. Wachezaji wote wanampenda. Lazima uwe na nidhamu ukiwa na Juma Mgunda. Anaweza kujenga wachezaji na nini. Hata unavyoiona hii Simba Queen kufikia hapa ni kwa sababu yake. Basi Guardiola mnene amerudi, yuko juu pale. Kwa hiyo mzee wa boli kutembea sasa imehamia juu.
Bila shaka pressure itapungua sasa kwa wana Simba.
Watu tutawaona, pressure itapungua. Umeiona Simba sasa hivi wale mastaa wote wako tofauti. Kwa hiyo kama mbona unacheka? We naye una majungu we.
Mimi nafurahia.
Kalazoni huyo, kiungo wa boli.
Nimemwona mwenyewe Vivian Corazon.
Kalazoni kiungo wa boli.
Hana baya.
Sasa unacheka cheka nini?
Unyama ni mwingi, mimi sinakubali unyama ni mwingi.
Kazi aloifanya kubwa, lazima apunge punge upepo kidogo.
Nimeona ndani humo.
Akipunga upepo, apunge punge upepo.
Nimeona
Jasho limetoka jingi. Sasa akipunga upepo nyie mnacheka.
sana jasho limemwagika.
Msicheke.
Tufurahi.
Mtakiwi.
Anaenjoy boli.
Mnaangalia tu mnaona mtu wa mpira fundi.
Mali imo. Yaani ni mali uwanjani
Na sasa hivi unamuona mali uwanjani na mali nje ya uwanja.
na nje ya uwanja.
Na hata ukija kwenye mazoezi nayo mali, kila sehemu mali. Ushindwe wewe tu Alhaji Zuberi.
Mimi nitashindwa tena.
Bwana unataka kuleta posa? Zuberi unataka kuleta posa?
Tuongelee kwanza Simba, hayo mambo mengine ya baadaye tutajadili na ukae. Wewe wangu.
Sasa unacheka sana na unamsifia sana wewe. Mwache afanye kazi.
Vitu vizuri mnasifiwa shekhe.
Kiungo wa boli Simba Queen.
Mwache afanye kazi.
Tutazungumzia furaha. Bila shaka boli itatembea na wanasimba watafurahi sasa baada ya ujio wa Juma Mgunda.
Furaha ni ipo, furaha inakosaje? Si unajua kwenye maisha huwezi kila siku ukawa mtu wa kuhuzunika au ukawa mtu wa kufurahishwa furahishwa. Sawa? Yamepita majonzi, lakini yapo. Kiukweli kabisa mimi nayaona. Nayaona na mashabiki wanaojua mpira wanaona.
Sasa
Simba tulikuwa tuna tatizo moja ambalo mechi zaidi ya 4 tulikuwa hatuna striker pale juu. Hatuna?
striker. Na mwalimu alikuwa haanzi na striker.
Kumbe unajua alikuwa akianza anaanza na Saido. Saido ni mfupi. Juu kwenda ni mtihani, lakini mali ikiwa kule hawezi kukaa hapa kusubiria mpira. Anapenda kumiliki mpira kuliko chochote. Kwa hiyo lazima kule akachote. Mipira inapopita pembeni kwenye mawinga, mfano ushaipata kwa Shomari Kapombe akipiga mtungi ndani, hayupo. Kwa hiyo Saido amweke namba yake. Lakini alikuwa yule Fred baki huku nje, watu wengine wanakaa bila strike. Lakini uliona mechi ya Yanga alivyoingia balaa uliona.
Kafanya mambo
Lakini uliona pia mechi ya Simba na Al Ahly, si uliona nayo alivyoingia, ukaona kule kwao mpera mpera nyingi. Kwa hiyo ina maana kulikuwa na kitu, lakini surprise kubwa, Azam amekufa bila mastaa na boli imetembea.
bila mastaa.
Sasa unatakiwa kujiuliza kwa nini Azam amekufa bila mastaa. No Kanuti, no Chama, no Enonga, no Kapombe,
Saido mwenyewe.
no Saido kacheza, no Dickson. Umeona amekufa. Hao wote kikosi cha kwanza, si ndio? Amekufa. Kwa hiyo wale wanaoingia sasa wanataka sasa kufanya kweli. Wale watoto wale ambao tuliokuwa wachambuzi wapo wanazungumza kila siku, kiwango tunawaua, naamini kwa Guardiola mnene sasa ndio wakati wao wa kupata nafasi na kujituma.
Washindwe wao sasa.
Kipenzi cha wanasimba cha Sambi, lakini Sare Karabaka, Edwin Charles Barua, sasa ndio muda wao sasa wakipata nafasi wanasimba mashabiki tuwaimbe, ndio muda huu sasa. Kwa hiyo ina maana kule walipokuwa kocha anapanga tu masaa masaa, tunakwama tunakwama. Naamini sasa hivi rotation sasa itakuwa kama ilivyokuwa juzi. Umeona mastaa wapo, wameingiwa wale, Azam kapigiwa ndimu kubwa sana, moto sana, na mwisho wa siku kafa. Kama tungekuwa makini, alikuwa tunafanya kafara kubwa, tulikuwa tunafanya kubwa kafara. Angeweza kufa hata goli 6 yule.
Azam FC.
Ndio yeye huyo, sio mwingine.
Tumalizie na hili waukae. Maoni ya wana Simba wengi, hata rafiki yako K Mziwanda anasema kuna hitajika, yani tuondoe wapo wa kuondoka wengi, alafu tusajili, tufanye usajili wa maana kweli kweli.
Sasa hilo kwani lina kipingamizi kwangu?
Unasemaje?
Unatakiwa yani mtu kama mimi hilo silioni. Usafi lazima ufanywe wa kutosha. Ili tuingize tuwe na Simba bora. Simba sasa ni ya kwenda kucheza klabu bingwa fainali au nusu fainali. Kwa hiyo lazima tuwe vizuri ili mradi hivyo. Tunaweza tusisajili wachezaji wa kimataifa 12 tukapata at least 7 au 8, lakini vyuma vya kweli. Toa mfuko, weka pesa mezani, chukua vyuma vya kweli. Wapo sisi wa kuchangia pale, kuongezea wapo. Mtu kama unamwangalia yule Sale Karabaka pamoja hatumuoni sana, lakini Barua, lakini Chasambi kama yule akiwa anacheza na mtu pro ambayo mpira anajua, yule anatumwa tu. Yule kazi yake yeye akienda kuokota mipira huko, kampa pro, akipita kapelekewa, anaingia kwenye 18 anakuingiza. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio tunayategemea.
Kuna mtu kaniambia tusishangae hata Mwamba Lusaka naye akaondoka. Tusishangae hata Mwamba Lusaka naye akapewa mkono kwa heri.
Unavyofanywa usafi unatakiwa shabiki akae kimya na afumbe macho.
Utulie.
Kabla sababu kama yuko huyu kaongeza, yani wakati usafi unafanyika shabiki hatakiwi kutia neno. Kama uko theater unafanywa operation, fumba macho, tulia.
Uko theater yani.
Sasa viongozi wasituangushe, walete vitu, sio tena iwe nyogolo nyogolo, hatutaki.
Najua uko safarini sasa hivi, unaanza safari.
Sasa nimwachie nani? Kesho si tuna mechi, tushamaliza hapa tunaenda huko. Nimwachie nani?
Hauna, utafanyaje sasa?
Unamkuta mshabiki kilaza tu, bwana yule yule yupo anafanya kazi gani? Anaingilia maisha yangu tena.
Anaanza kujadili tena. Bwana alipo na viongozi.
Mengi atasema.
Lakini nyinyi ndio wenye mvuto nyie.
Mimi nimeanza tokea 2012 kusafiri hadi leo.
Hadi leo. Kwa hiyo wewe tano zao umeziona na tano zenu umeziona, huna wasiwasi.
Watazingatia wanaweza.
Tano zao umeziona na zenu umeziona.
Nimeona nyingi tu, 4, mbona uzisemi zile 4 4 1 za mtani jembe uzioni?
Hamisi tunaweza za sare sare za kulingana lingana.
Ziko nyingi, hizi nyingi zipo hapa.
4-1.
Ndio namwambia 4-1 akuziona Alhaji Zuberi Mputa.
Huyu kashakuwa mpinzani wako huyu sasa hivi.
Nani?
Hapo juu kofia Pamba Jiji Football Club kashakuja ligi kuu.
Kilichonifurahisha hichi, unajua ukiwa na kiongozi wa mpira, umeona Amos Makalla aliamua Pamba inapanda, kocha yule mchezaji ni mtu wa boli alivyokuwa anavifanya, kwa sababu hapa alivyokuwepo na ile mambo ya Dar es Salaam kuwa jiji safi tulikuwa tunafurahi.
Twaboli.
Umeona, ndio maana mzee wa pasi milioni akaweka lile pila sapeda. Sasa kule tulivyohamia kule, ujue tulikaa karibuni wiki 3 sijui 2 kule.
Kapiga sapemwa pale.
Sasa kule likapigwa pila sapemwa. Na kweli Mwanza ikawa safi. Mwanza anaondoka watu wamelia. Watu wamelia mwanangu.
Bwana ukae, shukrani sana, safari njema bwana. Poa poa.
Asante sana. Nyie hamuendi?
Asisi kijana kashafika kule, kwani mpaka leo tutakuwa huku bwana?
Mimi nimejua mnazuia sare.
Ah, wapi hatuwezi.
Au sio? Haya, kila la heri.
Sasa